Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu kama kawaida katika kutafsiri tafsiri al-ahlam, tuna tafsiri ndoto moja badala ya nyingine, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ndoto hizi zote ambazo tunatoa tafsiri zake watu wapate manufaa nazo. Lakini pia napenda kusisitiza kwamba ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi jiunge na grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye ataota ndoto kwamba anasoma Suratu Swad. Taib, ukiota ndoto kwamba unasoma Suratu Swadi, nini maana yake? Nini tafsiri yake ndoto hiyo? Kwa inshallah, tega sikio lako ili upate kusikiliza faida hii ambayo nitakayokupa inshallah. Asema waman raa kaannahu yaqra'u Suratu Swad, mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratu Swad, maana yake kathura maluhu, mali zake zitakuwa nyingi. Lakini pia wahadhuka fi sanaitahu, mambo yake yote yatakuwa matamu, yatakuwa mazuri kwa mtu ambaye anaota ndoto kwamba anasoma Suratu Swad. Kwa ukiwa unaota ndoto, anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratu Swad, mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratu Swad, maana yake kathura maluhu, kwanza mali zake zitakuwa nyingi. Kama unamiliki mali, zile mali ulizokuwa nazo zitakuwa nyingi. Kama ni mfanyabiashara, biashara yako itakuwa kubwa. Kama unaweka pesa zako, pesa zako zitaongezeka kutokana na kazi ambazo unazifanya. Lakini sio hilo tu, asema wahadhuka fi sanaitahu, mambo yake yote mtu anayoyafanya yatakuwa mazuri, yatakuwa matamu, yatapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala na watu watayapenda. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratu Swad, basi tafsiri yake na maana yake kwamba mali zako unazomiliki zitakuwa nyingi, kama biashara yako na mambo mengine, lakini pia mambo yako yote unayofanya yatakuwa matamu na yatakuwa mazuri. Muombe sana Mwenyezi Mungu akujalie uote ndoto kama hizi, na hizi ndoto zinakuwa kweli, si za uongo, zinakuwa ni ndoto za kweli kabisa, kwa sababu Mtume Muhammad mwenyewe anasema kuna ndoto za kweli na kuna ndoto za mashetani, ndoto ambazo zinatokana na Mwenyezi Mungu na kuna ndoto ambazo zinatokana na mashetani. Kwa hizi ndoto za tafsiri ya Qur'ani, kwamba unaota unasoma Qur'ani, hizi zote ni ndoto ambazo zinatokana na Mwenyezi Mungu, na ndoto hizi zinakuwa kweli kwa sababu zimetoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumombe Allah tufanyie pesi, na usisahau kufuatilia vipindi hivi mwanzo mwisho ili upate faida kubwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.